Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Abraham Lincoln ni mmoja wa marais wawili bora kabisa waliopata kuhudumu katika ikulu ya Marekani, White House. Yeye pamoja na muasisi wa taifa hilo George Washington. Lincoln alizaliwa Februari 12 mwaka 1809 akiwa mtoto wa pili kwa baba yake Thomas Lincoln na mama yake Nancy Hanks Lincoln. Alizaliwa na kukulia katika hali ya umaskini. Familia yao ilikuwa inamiliki banda la chumba kimoja, one room log cabin, katika shamba fulani karibu na Hoganville, Kentucky. Kwenye banda hilo ndimo alimozaliwa Abraham Lincoln. Alikuwa ni kitukuu wa mlowezi wa Kiingereza Samuel Lincoln aliyehamia Marekani mnamo mwaka 1637 kutoka Norfolk, Norwich, England. Kutokana na ulofa wa familia, Lincoln alilazimika kujisomesha mwenyewe kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, Lincoln alikuwa mpenzi mkubwa wa usomaji, na mapenzi haya ya usomaji aliendelea nayo katika maisha yake yote. Wanafamilia, majirani na wanafunzi wenzake walikuwa wakikumbuka kwamba Lincoln alisoma na kuvirudia mara kadhaa vitabu vingi tu vikiwamo Biblia ya King James, yani King James Version of Bible, Aesop's Fables, yani hadithi za Esopo, The Pilgrim's Progress cha John Bunyan, Robinson Crusoe cha Daniel Defoe, Life of Washington na The Autobiography of Benjamin Franklin. Ili kupata fedha za kulipia masomo yake, Lincoln alijenga utaratibu wa kumkabidhi baba yake mapato yote aliyoyapata katika vibarua alivyokuwa akivifanya nje ya nyumbani kwao. Utaratibu huu aliendelea nao hadi alipotimiza umri wa miaka 21. Lincoln alikuwa mahiri katika utumiaji wa shoka, alikuwa mtu mwenye nguvu na mkakamavu. Alipata umaarufu zaidi katika ubabe na uthubutu baada ya kumshinda katika mieleka kiongozi wa kundi moja maarufu la wahuni lililojulikana kama The Clary's Grove Boys. Huyu ndiye Abraham Lincoln, rais aliyeweza kuiunganisha nchi wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoonekana kuwa changamoto kuu ya pekee kwa umoja wa taifa hilo katika historia yao. Kuiunganisha nchi dhidi ya maadui wa nje linaweza kuwa jukumu jepesi na la kawaida, lakini kudhibiti mtafaruku wa Wamarekani kwa Wamarekani ni tatizo lenye kipimo na uzito wa aina yake, lakini Lincoln alimudu. Lakini kumbe hapo kabla Lincoln hakuwazia hata kuwa mwanasiasa. Mwanzoni mwa maisha yake alikuwa mfanyabiashara. Ilikuwa ni mwaka 1832, Lincoln akiwa kijana wa miaka 23 tu, yeye na rafiki yake Denton Offutt walimiliki duka kubwa la jumla na rejareja katika kitongoji cha New Salem mjini Illinois. Wakati huo alikuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa tu mjini Illinois. Walikuwa hata wakisafirisha bidhaa hadi katika miji mingine. Lakini kutokana na sababu ambazo hazikuwekwa wazi, biashara yao ilianza kuzorota. Walikuwa wakifunga mzigo kutoka maduka mengine kwa malikauli. Biashara ilipokuwa ngumu, madeni yaliongezeka. Lincoln aliamua kuuza hisa zake zote dukani humo na kujitoa ili atafute jambo lingine la kufanya. Lakini hata hivyo, mshirika wake akafariki dunia. Lincoln akajikuta ghafla na lazimika kulipa deni lote peke yake. Deni lilikuwa kubwa na Lincoln hakuwa na uwezo wa kulilipa kwa pamoja. Hivyo akatangazwa kuwa muflis na kuomba alipe deni hilo kidogo kidogo kwa takriban miaka 17 ijayo. Wadeni wake walichukua rasilimali zote alizokuwa nazo na alikuwa akimiliki tu duka na farasi. Kwa hakika ilikuwa ni kutokana na vumbi la kufilisika huko ndipo Lincoln alipoanza shughuli za kisiasa. Alianza harakati zake kwa kugombea kiti katika baraza kuu la Illinois. Lengo lake halikufanikiwa kwa mara ya kwanza. Baadaye akageukia katika fani yake aliyesomea ya uanasheria, akafanya uanasheria kwa muda mfupi. Alipokuja kugombea mara ya pili akafanikiwa kuhudumu kwa mafanikio katika baraza la wawakilishi la jimbo la Illinois. Mwaka 1846 akachaguliwa katika bunge kuu la Marekani. Mwaka 1860 ndipo akachaguliwa kuwa rais wa 16 wa Marekani, mmoja wa marais pendwa kabisa katika historia ya nchi hiyo.
Licha ya kudhibiti vita baridi, pia aliweza kuondoa utumwa, kuimarisha serikali ya shirikisho na kuboresha uchumi wa Marekani. Lincoln alikuwa pia bingwa aliuawa kwa kupigwa risasi na mwigizaji maarufu na mpelelezi wa serikali ya shirikisho kutoka Maryland, John Wilkes Booth siku ya Ijumaa Kuu, Aprili 14, 1865 alipokuwa anahudhuria onyesho la maigizo katika ukumbi wa Ford's Theater. Inasemekana kwamba sababu ya Booth kumuua Lincoln ilitokana na kuchukizwa na hotuba yake ya Aprili 11 mwaka huo, ambapo Lincoln alitetea haki za kupiga kura kwa ajili ya Wamarekani weusi. Lincoln hakuwa mtu mwenye kuhofu chochote katika kutetea haki. Aliwahi kusema, "If I die let it be once," kwamba kama nitakufa acha iwe mara moja, because to live in dreading of it is dying more over and over again, kwa sababu kuendelea kuishi huku unaogopa ogopa ni sawa na kufa tena na tena. Lincoln ameacha mfano ambao hakuna rais yeyote wa baada yake aliyeweza kuufikia, na ndiyo maana anatajwa kuwa the greatest president in the history of America, yaani rais bora kabisa katika historia ya Marekani. Wengi wetu tunadhani kwamba kuanguka ni nuksi mbaya katika maisha. Aghalabu hutokea watu kujiua, kupata kichaa baada ya kuanguka, iwe kufilisika kibiashara, kufeli masomoni au kutumbuliwa katika kazi na nyadhifa walizonazo. Hudhani kwamba huo ndio mwisho wa matumaini yao ya maisha. Hadithi ya Lincoln inathibitisha jambo tofauti. Katika mafundisho ya Islam pia tumehimizwa kutokata tamaa katika rehema za Allah, na tunapofikwa na mitihani ya kufilisika kwa vitu au watu tunaowategemea, Allah anasema wala nabuluwannakum bishaiin min alkhawf waljui wa naqsin min alamwal walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibat qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Surati al-Baqara 156 hadi 157, kwamba bila shaka tutawajaribuni kwa jambo la hofu au njaa au upungufu wa mali na watu na matunda, na uwape habari njema wenye kusubiri, wale ambao wanapofikwa na msiba wowote husema sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Hapa tunafundishwa kutokata tamaa kwa hasara yoyote tutakayoipata. Tunatakiwa kuchukulia msiba wowote utukutao maishani kuwa ni changamoto itokayo kwa Allah, na kwamba kuonyesha subira na uvumilivu ndiyo silaha pekee iwezayo kutusaidia kushinda changamoto hizo. Ni kweli, ni ukweli ulio wazi kwamba mtu anapofilisika au hufikwa na udhia mwingi kutoka ndani na nje ya nafsi yake. Ndani ya nafsi yake hujihisi kapoteza mwelekeo wa maisha, na kwa nje huenda akabezwa na kukejeliwa na waivu wake baada ya kupoteza kile alichonacho. Allah analizungumzia hili hili katika aya ifuatayo, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, bila shaka mtajaribiwa katika mali na nafsi zenu. Wala tasmaunna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhaa kathira, na bila shaka mtasikia kutoka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu au wale walioshirikisha udhia mwingi tu. Wa in tasbiru watattaqu fa inna dhalika min azmi lumur, kama mtaonyesha subira na uchamungu basi hilo ni katika mambo makubwa kabisa. Sura Al-Imran 187. Ieleweke kwamba kusubiri kunakofundishwa na Qur'an tukufu si kukaa kitako tu na kubweteka, bali ni kujitahidi kutafuta msaada wa Allah kwa njia nyingine. Mahala pengine katika Qur'an tukufu tumeambiwa wastainu bisabri wassalat wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, naombeni msaada kwa subira na sala, na hili ni jambo kubwa isipokuwa kwa wenye kunyenyekea. Surat al-Baqara aya ya 46. Basi ni vyema tukifahamu kuwa subira ni jambo kubwa tunapofikwa na hali ya kupigika katika maisha. Endapo tutashika njia hii, bila shaka tutavuta rehema na fadhila za Mola wetu, maana yeye kama anavyosema, inna Allah maa sabirin, yuko pamoja na wenye subira. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutuhusia kwamba inna idhama aljazai maa idhama albalai, hakika heshima ya malipo iko pamoja na heshima ya majaribu.
Inna Allaha taala idha ahaba qauman ibtalahum, hakika Allah mtukufu anapowapenda watu huwapa mtihani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia mtihani huo basi atapata radhi ya Allah. Waman sakhita falahu sukhatun, na atakaye chukia basi atakutana na chuki ya Allah. Sahihul Bukhari. Ni kweli hasa kwamba mafanikio yote hayaji pasipo kujaribiwa. Ndio maana hata masomoni mtu hawezi kupanda daraja pasipo kutahiniwa. Jambo lingine ambalo huhubiriwa sana na magwiji wa ujasiriamali ni kwamba mtu hatakiwi kung'ang'ania katika nyanja moja tu. Ushindapo katika nyanja hii, hamia nyingine. Unaposhindwa kwenye siasa, fanya biashara. Unaposhindwa kwenye biashara, jaribu kilimo. Hii ndiyo kanuni ya ujasiriamali, na hili pia ni fundisho la Islam. Tumeamriwa katika kitabu kitukufu ya kwamba fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhili za Allah. Sura Aljuma aya ya 11. Kutawanyika humaanisha kuhangaika huku na huko, kubadilisha nyanja na maeneo katika utafutaji. Ikiwa mji fulani hauna tija kwako na unakutia hasara, basi tafuta mahala pengine. Hata katika mahubiri, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipohisi ugumu wa mafanikio katika Maka, alihamia mji mwingine ambao kwa kupitia mji huo na Maka pia akaikamata. Ndiyo maana Allah anawauliza wanaolalamikia unyonge wao katika ardhi ya kwamba alam takun ardhullahi wasi'atan fatahajaru fiha, je, ardhi ya Allah haikuwa na wasaa mkahamia huko? Sura ya 4 aya ya 98. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba watakapofukuzwa katika mji huu kimbilieni mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Mathayo 10 mstari wa 23. Kuhama pia si kuhama mahali tu, bali pia kuhama nyanja na fani. Hata imani mtu huhama iwapo haimnufaishi kiroho. Huu ndio ujasiriamali wa kimbinguni. Tusiwe kama wale waliotajwa na Qur'an tukufu kwamba wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wanapoambiwa fuateni yaliyoteremshwa na Allah, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi abaana, husema si tutang'ang'ana tu kuyafata yale yale tuliyowakuta kwa baba zetu. Awalau kana abahum la yaaqiluna shay'a, hata kama baba zao hawajui chochote, wala hum yahtadun, wala si miongoni mwa walioongoka. Surat Al-Baqara aya 171. Basi kubadilika unapofikwa na mtihani ni jambo la maana sana. Usingoje ya kwamba umefilisika katika biashara fulani ukang'ang'ana nayo hiyo hiyo. Jaribu kufanya biashara nyingine na njia nyingine. Lakini vile vile unapoona imani fulani ya kidini haikunufaishi, jaribu kubadilika, utafute njia itakayokupa tija ya kufika haraka mbele ya Mola wako na kupata daraja ya kiroho. Nafikiri niwaache kwa kauli ya nguli mkuu wa mashairi nchini Tanzania, marehemu Shaban Robert alisema, nashikilia ukale ikiwa hapana budi, na uacha vile vile iwapo haunifidi, nitabadili milele, siwezi kuwa abidi. Wakatabahu Abu Talha Abdullah H Mbanga Kungwi katika Hekima. Wassalam.